Yanga hawakuwa na matatizo makubwa msimu uliopita. Ni vitu tu vidogo vya kuongezea na hizo nafasi wameweza kuongezea. Mfano nafasi ya Fiston Mayele ambaye ameondoka, wameweza kuongezea mshambuliaji kutoka Ghana, lakini pia eneo la kiungo ambapo Yannick Bangala walikuwa kama vile washamalizana naye katika klabu yao, wameweza kumuingiza Jonas Mkude, mchezaji ambaye mwenye uzoefu mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama kikosi cha Yanga jinsi ambavyo wamesajili katika maeneo sahihi. Nafikiri bado wataendelea kuleta ushindani katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Bado ataleta ushindani katika ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania.
Yeah.
Juzi kati hapa Mkule, naam.
Naam.
Kuna mimi nadhani Yanga Day ile wiki ya mwananchi, nadhani inawezekana hatukuiona Yanga ya Gamondi.
Yanga Gamondi
Kuna Yanga ya Gamondi ya tofauti, na ni kwa sababu kuna clip moja nimeiona ya mazoezini Avic, ina trend sana, imetrend sana jana, hata mimi nimeipost kwenye page yangu.
Wewe.
I think ni mmoja kati ya walimu ambaye anapenda sana timu yake icheze kwa kasi ya hali ya hatari sana, intensity ya hali ya juu sana,
Yaani wakifanya sako la nyani lile naitwa ni hatari.
yani intensity ya hali ya juu sana. One touch football, unagusa unaachia, unagusa unaachia, mpira unakuwa kwa haraka sana.
Tena kwa uharaka. Yes.
Yani ukitazama ile clip utajua namaanisha nini. Kwa hiyo kama unacheza na ule mstari mnyoofu, namba 10, namba 11 na namba 7 na namba 8 ambao wanakwenda kwa intensity ya hali ya juu sana, unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye ana composure, ana utulivu. Yaani kwamba mashambulizi yakifika kwenye final third, eneo la mwisho, unahitaji kuwa na huyo mshambuliaji ambaye muda mwingi sana yupo kwenye box, atareceive mpira, atatuliza ile tempo, afu atafinish zile nafasi. Ndo pale unamuona Hafiz atakuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye system ya mwalimu. Sio kama tunaelewana. Lakini ukitazama jinsi ambavyo watu wana interchange katikati ya uwanja, huyo Max mwenyewe, Pacome umemuona mwenyewe. Hata kwenye ile clip hata Aziz Ki unamuona jinsi ambavyo amekuwa faster. Unaona kabisa Gamondi anahitaji watu wacheze kwa intensity hali ya juu sana.
Kuna kitu ambacho niliuliza, sio kama nilijibiwa. Kila mchezaji ana uniqueness yake. Sawa? Tunajua Mayele alikuwa ni hatari sana kwenye kitu gani. Kila mchezaji naona ana kitu fulani ambacho amebarikiwa kuwa nacho. Sawa eh? Yaani yuko nacho.
Tutumie kila mchezaji anakuwa na sifa zake.
Swali lake aliishi tu yani.
Yes. Unaona eh? Narudi kwa Konki Master.
Kama Imla.
Ndio.
Sawa?
Kuna fedha.
Konkoni. Konkoni ana kitu gani ambacho kinamtofautisha yeye pengine na wachezaji wengine waliopo pale Young Africans? Wako wengine ambao ni ma specialist kwa kupiga penalty. Labda pengine mmemonitor maana kumwangalia.
Yanga ana penalty specialist.
Sasa
Wanaye penalty specialist Yanga.
Sasa hivi kiukweli
Lakini Pacome ndo alikuwa dead ball specialist wa ASEC Mimosas. Penalty, foul zote ndo alikuwa anapiga.
Yani hapo nani Mkule kwenye ishu ya Hafiz Konkoni, nafikiri pengine tofauti labda na nadharia ya pengine Pomkai kuhusu pengine yeye kuwa ni mchezaji wa ndani ya boksi, mimi naweza nikawa na upeo wa kuona kitu tofauti kwa mtazamo wangu, kwa sababu alipokuwa katika klabu ya Yesilova kule nchini Cyprus, kwa sababu unajua huyu mchezaji alikwenda kucheza Ulaya na alikwenda mwaka 2018 katika timu ya Cyprus.
ndio
Of course hakukuwa na muda mzuri sana kwa sababu majeraha yalimwandama mapema, lakini katika michezo mitano ya kwanza ambayo alibahatika kucheza alifunga bao moja na akatoa pasi za mwisho 4. Na nimejaribu kumwangalia Hafiz Konkoni, ni mchezaji ambaye kwanza anaweza kutumia miguu yote miwili, alafu pia haoni tabu kuja kuchukua mpira mpaka kwenye kiungo cha chini Mkule. Yaani nimeshamuona kabisa akifanya hicho kitu, tena sio mara moja wala sio mara mbili.
anashuka huko.
Anashuka kwa sababu analiamini sana umbile lake, futi 6 inchi 1, ana mwili mrefu, anaweza kukaa na mpira vizuri, miguu yote miwili, anaweza kutengeneza pasi ya mwisho hata akiwa kwenye dimba la juu.
Anaweza kuminyana. Ni mchezaji ambaye anapenda kucheza. Unajua kuna wachezaji ambao wanapenda kucheza kwa kuna wengine usiniguse.
Ile yani ile vurugu ya katikati anaipenda kwa sababu anauamini mwili wake, ana nguvu. Kitu pekee tu ambacho kinaweza kikawa kimepelea pengine tofauti na Mayele kwenye aspect ya kuja kuchukua mpira kutokea chini, labda ni kasi.
Mayele alikuwa yuko quick sana. Konkoni hana kasi kubwa kama Mayele, lakini ule uwezo wa kureceive miguu yote miwili, kumchukua mtu, maana unajua kuna ile 1v1 situation, anaweza tu akampunguza mtu akaachia moja akafungua tena, kwa sababu ile kasi kubwa hana, lakini uwezo wa kupossess anao, anauamini mwili wake, anaweza kucheza na watu katikati akapokea tena kwenye nafasi nyuma ya mlinzi.
Sports Arena.